Kwa unajifanya hujui tatizo, si ndio? Unajua mimi nahangaika vipi kuhusu hii nyumba? Unajua napambana vipi? Alafu leo hii unataka uuze nyumba ili ukatoe mali kwa mwanamke wako, si ndio? Inakuwaje leo unataka uuze nyumba kwa ajili ya huyo mwanamke? Ndio kiasi kwamba unampenda sana, eh? Unampenda kuliko kupenda familia yako? Aya sawa, uza. Uza hiyo nyumba. Mimi hapa nitabaki kuwa sina kaka, sina ndugu, sina familia, sina mama, sina baba. Endelea kuuza hiyo nyumba yako.
Usifike
Kapiga minada huko kote huko, endelea kuuza.
mdogo wangu,
Nenda kaoe, si unampenda sana, nenda kamuoe.
Radhia mdogo wangu, unachokiongea nadhani utambue. Unanikosea sana. Yule mwanamke ulionikuta naye mimi sivyo hivyo unavyodhania kama mimi lengo langu niweze kuuza nyumba, kwa sababu nyinyi familia yangu mtaishi vipi? Nyinyi familia yangu mimi nitawaacha vipi?
Wewe muongo, ungekuwa mkweli ungetuambia tangu mapema kama una mwanamke.
Radhia mdogo wangu, jaribu kunielewa, jaribu kunisikia kama kakako. Mimi siwezi kuwaacha nyinyi katika dimbwi ambalo kwa na matatizo. Nitaacha vipi kwenye matatizo? Yule mwanamke mimi nilikuwa najaribu kumueleza ili mradi aweze kunielewa mimi kilio changu ni nini. Mimi yule mwanamke nampenda. Na bila kumueleza vile, pale yenyewe pia ananikatalia na ananigomea. Sasa kwa nini wewe umechukua hilo moja kwa moja? Radhia, unanikosea. Leo usinifikirie vibaya.
Kaka wewe muongo, wewe muongo, ungekuwa mkweli ungesema ukweli tangu mwanzo. Kwa hiyo leo hii kwa sababu nimekuona ndio unaniambia mambo yako, si ndio?
Radhia mdogo wangu, naona unashindwa kunielewa na mimi mwenyewe. Naona unaanza kuniingiza kwenye hisia nyingine tofauti, yani kwamba mimi mwenyewe naweza kusikia uchungu. Unashindwa kunielewa mdogo wangu. Kwa nini sasa? Mbona wakati kitu unachokueleza kiko sawa? Unashindwa kuniamini kakako.
Wewe kaka utupendi. Wewe unampenda sana mwanamke, sawa.
Unasubutu kufikia huko. Unasubutu kufikia huko kama mimi siwapendi. Mpaka leo hii niko pamoja na nyinyi afu unasema siwapendi. Basi sawa, sikiliza mdogo wangu. Hicho ulichokifikiria.
Sioni, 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 sioni msaada mimi, sioni, sioni faraja mie, sioni, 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 sioni amani ye, sioni, sioni faraja mie, sioni, umekwenda mbali na mie, wewe tetezi wangu nani mie, wewe Mola ache maumivu yangu mie,
Siwezi kubishana na mdogo wangu. Unanielewa vibaya. Lakini hicho unachonielewa sawa. Mimi ndio.
Mdogo wangu Mariam, naona sasa hivi umetulia, hali yako imezidi kutulia, naendelea vizuri, ila naomba unisikilize mdogo wangu. Unajua marafiki na makundi ndio waliokupelekea kuharibika, kuingia kwenye madawa ya kulevya, lakini kwa kuwa umeamua kutulia sasa hivi, naomba utulie, kwa sababu nimehangaika sana mdogo wangu mpaka unafikia hapo. Nimshukuru tu Mwenyezi Mungu. Nadhani umenielewa, sipendi kuongea sana. Nadhani unanijua kakako nilivyo.
na maswahibu alipitisha pombe sigara unataka nikutisha, naumia sababu ndo njia nopita, navumilia nami nipo siku.
Hadija rafiki yangu, si unajua fika ninavyompenda Sengo, ila sasa nachotaka ukifanya Sengo, mimi siko pamoja na yeye. Eti anataka auze nyumba ya familia ndipo ndoa yangu mimi na yeye ipite. Kweli?
Hivi ninavyomjua Sengo anaweza akauza kweli nyumba?
Yaani hadi nakuambia haya yote, Sengo yuko tayari, anapambana kwa jasho na damu ili auze ile nyumba yao, ndoa yetu ipite. Ila kwa mimi siko tayari. Nasubiri siku Sengo akipambana na akauza ile nyumba, mahusiano ya mimi na yeye ndo yanaishia hapo. Yaani ndoa itashindikana kwa sababu kama atauza nyumba yao ya familia, hata siku ikitokea Mungu akatujalia na sisi tukafunga ndoa pia, tukawa na maisha yetu, akapata mwanamke mwingine huko nje, anaweza pia kuuza hata nyumba yetu pia.
Kwa ninavyomjua ndo pap kauza ile nyumba, hela kazileta Suzi. Utozitaka kweli?
Hivi unajua msimamo wangu kweli?
Sitokubaliana na yeye. Yaani msimamo wangu utakuwa pale pale. Sijui umenielewa?
Hapo umeongea kweli. Ila mimi ngoja niangalie nione mpaka mwisho wake itakuwa nini. Mami nilivyokuambia shogangu.
We amini tu. Subiri siku ifike.
Amazing J.
Ni kweli mapambano lazima yanahitajika. Na pia mimi mwenyewe nafurahi sana kukuona ukiwa unapambana mdogo wangu, kwa sababu huu msingi unaotengeneza faida yake ni hapo mbele pia. Unajua elimu ndo kila kitu kwa ulimwengu huu tuliokuwa nao na nyakati zinavyokwenda zinavyobadilika. Kwa hiyo napata faraja sana kukusikia ukiwa unapambana kuhusiana na swala la elimu. Pia ndugu yangu Radhia, kuna jambo moja nataka nikutoe shaka mdogo wangu. Najua kuna wale jamaa walikuwa wanakuja hapa kutusumbua, wanatoa mapanga, sio vitu vizuri, na lisikutie wewe, lisikuingie katika ufahamu wako wa akili mpaka mwisho wa siku karibu uko shule. Usifikirie sana kuhusiana na maswala ambayo kuwa yale yaliyojitokeza huko. Yale ni maswala ya kawaida tu ambayo kuwa mimi napambana na kuahidi nitamaliza soon tu. Kuwa na amani ndugu yangu, focus katika masomo yako. Pale mstiri nyumba tutauza ile. Na nitakapouza nyumba tu basi ujue mimi mambo yetu mimi na wewe maisha yetu pia yatakuwa vizuri. Sasa pindi bila kupigania mimi na kuuza pale, hakuna lolote litakalokuwa kwetu sisi sawa. Radhia. Radhia mdogo wangu. Unajua mdogo wangu, nimekaa na nakaa muda mwingi nafikiria sana kuhusiana na situation ya maisha ambayo tunaishi hapa nyumbani na hali ambayo kwa inaendelea hapa nyumbani. Kibinadamu sio hali nzuri kabisa. Binadamu wanaoishi sehemu moja siku zote wanakuwa na maelewano na wanakuwa na lugha moja yenye kufanana. Lakini humu ndani tunavyoishi sasa hivi nahisi kama tunakuwa tunaishi maisha kama ya kupishana hivi. Na endapo kuwa kama kuna jambo lolote ambalo kwa lililotokea vile vile, jaribu kuflash tu, achana nayo yapite. Lakini pia kama utakuwa unatilia wasiwasi lile swala ambalo kwa tuliongea juzi, kama nilivyokueleza, mimi sikuwa namaanisha yale ambayo kwa naongea kwamba mimi nilikuwa nataka kufanya biashara ya kuuza nyumba kwa sababu eti nimpe hela yule mwanamke. Siwezi kusubutu kufanya kitu hicho. Yule mwanamke ni kweli niliongea naye na nilimwambia kama mimi napambana kuuza nyumba ili niweze kuishi na yeye, lakini siwezi kusubutu kufanya hicho kitu. Narudia tena kwa kauli ile ile kama mara mwanzo nilivyokuambia, siwezi kufanya upumbavu huo, siwezi kufanya kitu hicho. Sasa kile kitu ambacho kwa kilichojitokeza pale siku ile ulichokisikia wewe umekichukulia vibaya na umekipa uzito mkubwa ambao kuwa unatufanya mpaka sasa hivi na kuona unakuwa katika hali ambayo kuwa inanipa mimi mwenyewe pia sintofahamu, sielewi nini nifanye. Lakini jaribu kunielewa kama brother, ninachozungumza si kama nazungumza tu, namaanisha. Unasikia mdogo wangu? Naomba tuondoe hizi tofauti, tuishi vizuri, kwa sababu wewe ni ndugu, wewe ni mdogo wangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Jaribu kunielewa mdogo wangu.
Ona Mola, ona Mola, ona, ona Mola, mito mabonde unanipitisha, ona Mola, ona magumu unanionyesha, ona Mola, ona, ona, ona Mola, oh.
Saibogi
Call me Freemason Cyborg.
nimetinga ndani ya maskani. Kifo cha mzee kinaeleweka kabisa. Sihitaji kushirikiana na mtu yoyote. Sihitaji kugawana na mtu asilimia. Wewe kuanzia sasa hivi anza maisha yako mwenyewe, mimi niendelee na maisha yangu mwenyewe. Sitaki asilimia 50 wala 70 wala ngapi. So umenielewa vizuri hapo?
Ah, safi.
Unajua iko hivi, kila ambaye anasoma daftari sio kama anaweza kuelewa kwa mwandiko wa mwalimu. Unajua eh? Alafu si kila ambaye haoni atapewa fimbo atembee. Unanielewa? Iko hivi, unajua kabisa mfalme wa mtaa nani? King of street ni nani? Sasa sio ni maajabu tu ukiniambia unataka kutoka ukafanye maisha yako. We ni nani kwani? Kilichoandikwa si ulikiona? Kilichosomwa si ulikiona? Mimi ndo Don wa street. Oya, naitwa nani? Unawasikia hao? Call me Cyborg Sela.
Usijidanganye hicho kitu kabisa. Kwanza mzee alikuwa ameshakukataa kabisa. Alikuwa hana mpango na wewe kwenye maisha yake. Na ndio maana mwisho wa siku amefariki ghafla. Sina haja ya kupepesa macho wala kufikiria sana wala kuwa na wasiwasi wote ile. Wewe ndio umemuua mzee ili ubaki kuwa kiongozi. Sasa nakwambia hivi, sihitaji kuongozwa na mtu yote yule. Na wala mzee hawezi singeweza kukumilikisha wewe. Hawezi mzee kuandika kwamba anakukabidhi wewe ndio tuongoze sisi. Mzee alikuwa akukubali dakika za mwisho. Kwa endelea na maisha yako.
Safi. Sikiliza, iko hivi. Kuna sheria mbili tu. Sheria ya kwanza, kujua kwamba mimi ni nani, lakini sheria ya pili, ukijitoa kwenye ramani. Kuluma ndota, baruza kushoto, maniga wa masela ujue wasoma tozi hao. Chukua time seben.
What up, son, nigga? What up, son, nigga?
Kuluma ndota, baruza kushoto. Call me Cyborg, kubwa la madui la masela.
Odi, kilichokuleta kitu gani?
Sengo nimemkuta.
Sengo nimemkuta. Sengo babako mzazi. Sengo babako mzazi. Alafu dada sikiza nikwambie. Nakuonaga sana unajileta leta hapa. Dada nakujua vizuri. Wewe dada wewe. Chunga. Tena uchunge haswa. Nilikuona ile siku ulikuwa na kakaangu pale unamshawishi. Uza nyumba sijui kitu gani. Hivi dada una huruma wewe? Una chembe chembe ya huruma hata kidogo kwenye moyo wako? Najua. Mungu kwa kuumba na huruma, lakini dada unajisaulisha. Hivi kabisa wewe mwanamke mzima unamshawishi bwana wako, unamuita Sengo bwana wako, unamuona mzuri sana. Auze nyumba, unajua nyumba imejengwa na nani? Eh? Eti uza nyumba unioe. Wewe unajua ndoa vizuri wewe. Ukishaolewa unakuja kukaa wapi? Unakuja kukaa wapi? Aya, tukishakuoa tunakuja kukula za nje. Usiniangalie hivyo, kuna niangalia kihuruma huruma, nadhani mimi nitakuonelea huruma. Dada sikia, mimi nakuchukia. Unajua nakuchukia, yani sipendi hata kukuona kwenye macho yangu, mbwa mmoja wewe. Alafu sikiza nikwambie. Kuanzia leo, mwanzo na mwisho usogee hapa. Sijui unaelewa? Nikikuona umekuja hapa ama zangu ama zako. Mji usikenge wewe. Kwanza fanya utoke, unanichefua. Toka, usiniangalie hivyo kaa guruguja. Nyanyua miguu yako, baruza kwato. Sengo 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 babako mzazi mbwa wewe. Nikuona unakuja hapa, nitakujazia nzi nzi kibao tajaa mtaa mzima huu. Bwege mmoja wewe.
Mola wangu
Nishike mkono, majaribu yamefika kikomo.
Hivi dada una huruma hivi? Una chembe chembe ya huruma hata kidogo kwenye moyo wako?
Mola wangu nitetee mwenzio, haya machungu yawe mama we.
Najua Mungu kwa kuumba na huruma, lakini dada unajisaulisha. Hivi kabisa wewe mwanamke mzima unamshawishi bwana wako, unamuita Sengo bwanako, unamuona mzuri sana, auze nyumba. Unajua nyumba imejengwa na nani?
Maumivu niache wewe,
Wewe una umuhimu na wewe una nafasi kubwa sana kwangu mimi. Ili la kwetu lina umuhimu, lina umuhimu mkubwa sana. Lakini pindi nitakapouza pale ndio nitapata kuseti mambo vizuri, kwa sababu unajua utakapokuwa na shekere mfukoni basi itakuwa kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Sioni, sioni, sioni.
Eti kati ya mbea na mama nani bora? Mayo. Mayo. Eti Omboi, unanikumbuka? Nilikwambiaje mdogo wangu? Eh? Nilikwambiaje mdogo wangu? Nilikwambiaje mdogo wangu? Nilikwambiaje mdogo wangu? Ah. Au sio? Bingwa eh? Mimi naitwa nani eti? Naitwa nani? Sema naitwa nani? Sema naitwa nani? Omboi. Ulijui Omboi eh? Unanisikiaga tu eh? Ah. Kufa kwako unataka kufa uongo. Ndakwenda kuna sagodi. Guruma tota. Upe kushoto. Sikiliza, huenda kuzika mzima mzima hivyo eh. Unanielewa? Haya, bebwesa. Abebwesa. Abebwesa.
Kama vipi azikwe na kiti chake hivyo hivyo mzima mzima.
Peleka masikioni baba.
Hebu twende sogea mbele.
Piga.
Amazing.
Jina lake wanamwita Cyborg, kwanza muda wote natembea na kikosi, anaga masiala mishe zake na wadosi, yani kimenuka kwanza mchaka chinja, mwana ndo amepinda, yani ukizingua Cyborg anakuchinja, anaga mapepe ndo weka tuweke, panga mkononi utasema kama machete, kisikia pa basi weke bia run kwanza ndo gani za kichwa visanga na polisi muuni hizo ndo zake, aogopi mkubwa aogopi mtoto, ujangili ndo zake mishe mishe mtaani, yani muulize huyo ni nani?
Sikia wanamwita, utasikia wanamwita Cyborg, utasikia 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 wanamwita, utasikia wanamwita.